Niko na funny story. Hii story itawalenga wengi sana. Kwa nini mapenzi ya zamani yalikuwa yanadumu hali ya kuwa havikuwa na vitu vingi sana? Kwa maana ule upendo wa kweli ulikuwa unaonekana kweli, lakini sasa hivi mtu usipokuwa na pesa, usipokuwa na kipaji fulani, usipokuwa na kakitu fulani externally tofauti na kile ambacho kipo kwenye mwili wako. Unajua kuna ile mtu anakuambia kwa nini umenipenda? Unamjibu kwamba nakupenda hivyo ulivyo. Kwa maana kuna vitu ambavyo viko ndani yako wewe mwenyewe, tabia zako, maybe ucheshi wako ndo amesababisha aweze kukupenda. Lakini kwa sasa mtu akupendi vile ulivyo, kuna kitu fulani anakifuata kwako. Hata kama ukiishi naye kwako, basi hataridhika na wewe, ataenda kwa mtu mwingine. Swali la kujiuliza, kwa nini mapenzi ya zamani yalikuwa yanadumu, lakini mapenzi ya sasa hivi hayadumu kabisa? Yanawahi kuharibika mapema. Je, sababu ni nini? Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi wa kwanza kupata makala zinazoelezea kuhusiana na mfumuko mzuri zaidi wa maarifa na namna ya kuongeza maarifa kwenye akili yako. Hizi ni Siri za Mafanikio. Kama ni mara ya kwanza kutazama, basi tumia sekunde chache sana kuweza kusubscribe. Lakini kama hujajoin kwenye WhatsApp group letu, basi link inaweka kwenye description hapo, kaguse hiyo link and then karibu moja kwa moja kwenye WhatsApp channel yetu ya Siri za Mafanikio. Karibu. Zamani watu walikuwa wanadumu kwenye mahusiano hadi majirani wanachoka kuwaona pamoja. Leo hii mtu anakutambulisha kama future wife asubuhi, alafu jioni unakutana umeondolewa kwenye close friends, kwa maana wewe sio future wife yule ambao tulimtegemea, sio future wife yule ambao sisi tulimuita shemeji, tayari upendo umeisha. Na sababu ukija kuangalia ni text tu ya jamaa mmoja amekutumia akikwambia leo unatakiwa mkutane, ama jana ulimfurahisha sana. Imagine hii. Okay, mapenzi ya siku hizi yamekuwa kama betri la simu ya zamani, 100% asubuhi, lakini ukifika saa 6 tayari imebaki 12%, kwa maana yanawahi kuvunjika sana. Watu wengi wanajiuliza kwa nini mapenzi ya sasa hayadumu kama yale mapenzi ya zamani. Je, tatizo ni teknolojia? Tatizo ni tabia za watu? Ama watu wamekuwa na haraka kuliko hata internet ya 5G? Wanataka kuweza kufikia pale ambapo wanataka kufika kwenye mapenzi, kwenye uhusiano wao. Hebu tuangalie sababu zinazofanya mapenzi mengi sasa kuvunjika mapema kwa lugha rahisi sana, na nikikupa mifano ambayo wewe mwenyewe lazima utajifunza kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijaendelea, na kusisitiza tena, subscribe YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea kuhusiana na mafanikio pamoja na kuongeza maarifa kwenye akili yako. Twende kwenye sababu namba 1, kwa nini mapenzi yanavunjika mapema sana. Sababu ya kwanza kabisa, watu wanapenda picha za mtu, si tabia ya mtu. Siku hizi watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kwanza, sura yake ilivyo, shepu lilivyo, umbile lake lilivyo, rangi yake ilivyo, followers wa Instagram, followers wa TikTok, followers wa Snapchat, I don't know followers wa wapi na wapi, status zake anazoposti kila siku, kujisnap, kujiona mtu fulani anaposti vitu fulani, mavazi anayovaa, the way lifestyle model anavodress, zile dressing code zake, au picha nzuri ambazo anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya wiki mbili ndipo wanaanza kugundua tabia zinazoendelea kwenye mahusiano. Kuna kitu kinaitwa chemistry. Kama msipoendana, mahusiano yenu hayawezi kumaliza hata wiki. Lazima kila mmoja atamchoka mwenzake. Mwanzo wa mapenzi, kila mmoja anatamani kuishi naye na huyo mtu na anatarajia kwamba sitoweza kukuacha kabisa, lakini mapenzi yanaenda na kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Mbona huyo mtu mkali hivi? Mbona hana muda? Mbona kila kitu kina hasira? Mbona hivi na hivi na hivi? Hapo tayari mshaanza kuzoeana. Yale mavazi uliyoyaona hayana faida tena, kwa sababu huku ndani akiwepo anavaa kawaida. Wale followers hawana faida tena, kwa sababu huku ndani ulioko hautumii followers. Huku ndani status hazina faida, kwa sababu muda wote unamuona. So zile mentality ambazo ulikuwa unazitumia kuweza kumpenda tayari zote hazina maana. Sasa hapo ndo unaanza kumchukia taratibu. Nilimpendaje huyu? Mbona sura yenyewe ya kawaida au nilirogwa? Muone inavyokuja kuwa. So mapenzi hayahitaji kujua tabia ya mtu kwamba kuhusiana na filter zake anazotumia ama followers wake. Mtu anaweza kuonekana malaika kwenye ukurasa wa TikTok kwa kutumia filters na Snapchat huko, lakini akiwa offline ni mtu wa kawaida sana na akawa mbaya sana kama vile security guard wa magereza. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, kwa maana Ili uweze kuishi na kudumu kwenye mapenzi, basi zingatia sana mtu kuendana na chemistry. Acha na masuala ya followers, I don't know sura, I don't know standards, I don't know mavazi. We angalia mnaendana chemistry and then ishi naye. Sababu ya pili inayopelekea mahusiano mengi kuvunjika kwa siku za sasa ni haraka kupata perfect person. Kwa maana nikizungumzia hivi, unajua kuna ile mama anamwambia mimi natafuta mpenzi ambaye nitadumu naye, nitaishi naye na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kwenye kutafuta mpenzi hapo unashindwa kuwa na subra, unakuja unaharakisha, mwisho wa siku unampata mtu ambaye sio sahihi. Na ndio maana unakuta kuna yule jamaa ambaye ni mstaarabu sana lakini hajawahi kudumu kwenye mahusiano. Kwa maana yeye ni mpole ndio, ana tabia njema ndio, lakini mahusiano yake hayadumu, anabadilisha sana wadada hadi anaanza kutafsiriwa kuwa ni mtu mwingine. Na kadri anavyozidi kubadilisha wadada, hata wale aliokuwa nao unakuta hajawahi kusex nao, hajawafanyia kitendo kibaya, bali ni vile tu chemistry haijaungana. Ndio maana hapa inakuja hii point ya pili, kupata mtu perfect, kwa maana unataka muendane kwenye kila kitu. Sasa tatizo kubwa la sasa, watu wengi kutotaka kuvumilia kutafuta mtu ambaye ni sahihi. Ukikosea kidogo tu unampiga block, umeona, unfriendly, sin zone, status za maumivu zinaanza, unaanza kuposti vijembe kwake, hujui kama ni inakuwa ni danger sana. Mwisho wa siku mnaachana bila mtu kumwambia kwamba mimi na wewe basi. Yani ni vile tu mawasiliano yanakatika, na nguzo kubwa kwenye mahusiano ni kuwa na mawasiliano. So mawasiliano kikatika, tayari penzi limeweza kukatika moja kwa moja. Kwa hivyo watu wengi wanashindwa kuvumilia kupata yule mtu ambaye wanamuhitaji, wakiharakia kuweza kutaka kuona je, yule ambaye wanampenda kwa sasa ni yule mtu ambaye wanamtaka kuweza kumpa vitu ambavyo ni vigumu na heavy kwake kuweza kuvifanya. Baada ya kuona sababu ya kwanza na ya pili ambayo vinapelekea mahusiano sasa hivi yaweze kuvunjika kwa haraka sana, hebu twende kwenye hii sehemu ambayo watu wengi zaidi wanaumia, sehemu ya mitandao ya kijamii imeongeza majaribu sana. Hii moja ya sababu kubwa sana kwenye kuvunjika kwa mahusiano sasa. Siku hizi mtu anaweza kuwa na boyfriend mmoja, backup wawili, kana girlfriend mmoja, backup wawili, rafiki wa kawaida watatu, na watu 14 inbox wakisema hi dear, kila mmoja akisema nimekumisi. Mitandao imefanya watu waamini kuwa kila siku kuna mtu bora zaidi anakuja. Ukikosea kidogo tu, mwingine tayari anaandika you deserve better. Na hapo ndipo shida inaanza, kwa maana mitandao ya kijamii imekutanisha watu wengi zaidi. Sasa hivi uko na mpenzi wako, lakini usijiaminishe sana kuwa unachati kila siku na wewe. Akikumention kwenye status kwamba natarajia sana uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, usijikute uko peke yako, mmementioniwa hata watano, ila wewe huelewi kabisa. So kitu cha kuzingatia zaidi kwenye hii mitandao ya kijamii, watu wanakutana, wanashare experience, skills, inbox, Instagram, I don't know, TikTok. So jaribu kupunguza yale mawasiliano. Kama mpenzi wako hana umuhimu sana kutumia mitandao ya kijamii, asitumie, kwa sababu inakuja kuwa ni danger zaidi kwake, kwa kuwa watu watamfahamu zaidi na watu lazima watamfuatilia zaidi, na kuna vitu atapewa na huyo mwingine ambavyo wewe humpi, so inakuwa ni miongoni mwa sehemu ya wewe kuweza kushindwa kumchukua, na hii ndio sababu inapelekea mwisho wa siku mnasema bana, kila mtu afuate mambo yako, hatuwezani. Sababu nyingine, watu wengi wanataka kupendwa lakini hawataki wajibu wa mapenzi. Kwa nini nakwambia wajibu wa mapenzi? Kwa maana mtu anatamani sana aweze kufanyia vitu vizuri na mpenzi wake, either tuseme girlfriend anatamani sana boyfriend wake amjali, ampe muda wake, amthamini, kile kitu ambacho anakitaka aweze kukipata. Alikitaka akiamka asubuhi, basi good morning baby, umeamkaje, usiku wako ulikuwaje, kila kitu anataka hivyo. Muda mwingi awe anaongea naye, muda mwingi awe anampatia pesa, anamtunza, zawadi. Japo wapo wengine wanakuambia kwamba mwanamke anahitaji muda tu. Wapo wengine wanakuambia mwanamke bila muda hakuna kitu. Ukiwekeza sana muda kukaa naye, atakwambia kwamba nenda katafute pesa, muda wote upo na mimi nitakula lile. Ukitafuta sana pesa, atakwambia kwamba we muda wote unatafutaga pesa tu, mimi utanijali lini? Kwa maana hapo sasa ndio inakuja ile kauli kwamba inabidi ubalance huku na huku, utimize wajibu wako kwenye mapenzi, uvumilie kila kitu kinachoendelea na uweze kutengeneza mikakati ambayo itakufanya uweze kusikilizwa kama wewe mkubwa. Wajibu wa mapenzi ni kwamba mmoja lazima awe juu, mwingine awe chini, ndio mapenzi yataendelea. Lakini kama usipotekeleza hivyo, hakuna hata kitu kimoja ambacho kitaweza kuendelea. Jambo lingine la tano na la mwisho kwenye hii video ya kwanza, lakini kwenye video ya pili nitakuja kuelezea mambo mengine tena matano ambayo yanapelekea moja kwa moja mapenzi kuvunjika kwa haraka, ni uongo umekuwa kama salamu. Kwa maana mtu hawezi kumapproach mtu mwingine bila kumdanganya.
Text hazijafika lazima adanganye, kwa maana mapenzi sasa hivi yamekuwa na uongo. Ili upate mpenzi lazima udanganye. Sasa kibaya kinakuja kwamba mtu unadanganya kupitiliza, unadanganya bila skills ambazo zitakufanya uweze kubaki kwenye sehemu ambayo ni salama kwako. Unadanganya vitu ambavyo hata kama mtu ana akili ni ngumu sana kuweza kukuelewa. Mahusiano mengi yanaanza kwa kuigiza. Mtu anaweza kusema mimi sipendi drama. Baada ya wiki moja anaanza ugomvi kwa sababu umelike picha ya ndugu yako tu wa kike akiwa na shape pale Instagram. Wengine wana fake maisha. Gari si lake, simu ya mkopo, hela hana, lakini anajifanya kuwa ni CEO mkubwa. Na mwisho wa siku mambo yanakuwa mabaya zaidi. So mambo yamekuwa ni ya uongo sana, ili mradi tu hapo alikuwa anamfukuzia demu fulani. So sababu nyingine ambayo inapelekea mahusiano kuweza kuvunjika ni kwamba uongo umekuwa miongoni mwa desturi na tamaduni kwenye mapenzi, na saa uongo ukiuongeza ama ukauzidisha ukashindwa kuutumia vizuri, basi moja kwa moja lazima uweze kukuharibia kile ambacho unakipanga. Kwa hivyo mapenzi yanahitaji uongo, lakini sio uongo wa kupitiliza. Kuna ile uongo wa kumsifia. Sio kwamba utamsifia vitu vyote vitakuwepo, kwa maana hisia zinapelekea uweze kumsifia, na kwenye kumsifia kule kuna vitu utaviongezea ambavyo ni vya uongo sana. Hiyo ni freshi kwa sababu ataendelea kukuelewa, ataendelea kukusikiliza na pia utaendelea kutetea penzi lako. Uongo na ukweli, uongo ambao umechanganyikana na ukweli. Lakini kuna ule uongo ambao upo tofauti kabisa. Unadanganya una gari, una nyumba kali, unadanganya una kazi kali, kumbe huna chochote na maisha yako ni magumu tu kama wale ambao wanaendelea kupambania ndoto zao. So wewe kama kijana, kama unahisi mapenzi kwako ni njia salama ya kufanya, basi zingatia mambo ambayo yatakufanya uweze kuishi kwenye mapenzi kwa muda mrefu. Kwenye video inayokuja kufuata nitakuja kuelezea ni njia gani ambazo zitafanya ili mradi uweze kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Lakini kwenye hii video ya kwanza, ngoja tuishie hapo kwa kuweza kuzungumza na kuweza kumalizia hiki ambacho nimeweza kukisema kwamba tuache tabia ya uongo kwenye mahusiano ya kimapenzi. So video nyingine nikipata muda nitakuja kuelezea tena njia nyingine tano ama sababu tano ambazo zinapelekea moja kwa moja kuweza kuvunjika kwa mapenzi nyakati hizi. Endelea kufuatilia hizi ni Siri za Mafanikio. See you next time. Bye bye.